Wanafunzi wetu wenyewe peke kusema kuwa tuweze kufanya sherehe sisi peke yetu. Tuliona ni vizuri tuweze kualika ndugu jamaa na marafiki, hasa viongozi ya serikali kama hivi mnavyoona, kwa kuweza kuwapatia vyeti ambavyo waliweza kuvichokea wanafunzi wetu wa ASOV Burundi. Ningependelea niweze kumuita chef de zone wa Buyenzi aweze kuja hapa karibu yangu ili tuweze kuwakabidhi vyeti wale ambao wanafunzi ambao waliweza kupata fursa ya kupata mafunzo hapa kwenye shirikisho ASOV Burundi.
Mkurugenzi wa shirika Madam Ashura Kasim ili aweze kuwaita wahitimu wa mafunzo na kuwakabidhi vyeti vyao. Karibu madam.
Tuliona ni vizuri tuweze kualika ndugu jamaa na marafiki, hasa viongozi ya serikali kama hivi mnavyoona. Tukasema itakuwa ni bora zaidi kuweza kuwakabidhi sertifika wanafunzi wetu kwa miezi 6 hadi miezi 7 wakipata mafunzo kwenye shirikisho ASOV, Association ASOV Burundi ambayo inafanyia kazi hapa Burundi. Na pia ningependelea kuwakumbusha kuwa hii shirikisho haifanyi kazi hapa Burundi peke yake. Kongo ipo, nchi za Ulaya ipo, pembe nyingi tu za dunia ambayo inafanyia kazi hii shirikisho. Kwa kuweza kuwapatia vyeti ambavyo waliweza kuvichokea wanafunzi wetu wa ASOV Burundi, ningependelea niweze kumuita chef de zone wa Buyenzi aweze kuja hapa karibu yangu ili tuweze kuwakabidhi vyeti wale ambao wanafunzi ambao waliweza kupata fursa ya kupata mafunzo hapa kwenye shirikisho ASOV Burundi. Pia ningewakumbusha wapenzi wa waalikwa kuwa si mara ya kwanza tunapana vyeti. Niwakumbushe kuwa kuna wale hata wanawake, watoto wanawake, mabinti ama wakina mama vile vile ambao tunawapa mafunzo hapa kwenye ASOV Burundi. Wakina mama ambao inakuwa ni awamu ya pili na wenyewe vile vile, kama vile mwezi juzi tuliweza kuwapa vyeti, ni awamu ya pili, mapromosio ya pili. Na hao ambao wanapata mafunzo ya sudire na wenyewe pia ni awamu ya pili, yani promosio ya pili. Inakuwa ni mara ya pili kabisa. Pengine tutaomba viongozi waweze kuwa karibu yetu, kubaki kwa karibu yetu ili tuweze kuendeleza kazi hii kwa usalama na amani. Ningependelea vile vile chef de quartier karibu sana ili tuweze kupana brevet. Mwalimu angekuja, ila tunawataka radhi, angekuja kuweza kushirikiana nasi, ila ameweza kupata na tatizo ambalo pengine mwanadamu hawezi kujizuia, ila tutawataka radhi. Vile vile nitapendelea niweze kuwaita wenzangu ambao tunafanya nao kazi. Madame la secrétaire Mama Lydia aweze kukaribia hapa ili tuweze kuwapa wale ambao walipata mafunzo kwenye ASOV Burundi. Vile vile Mama Pastor, japokuwa ni mwalimu wa wanawake, anawafundisha kazi ya kushona, vile vile na yeye anastahili kuwa hapa. Vile vile natumai wapenzi waalikwa, tunataka sasa kuanza kuweza kuwapatia mabrevet wale ambao wameweza kupata mafunzo hapa kwenye ASOV Burundi. Karibu nyote mmestahili, mlikuwa mnastahili kuweza kupata vyeti hivi. Na ambaye pengine aliweza kupata nafasi ya kwanza kabisa ni Habyarimana Yusuf.
Ishia kule nyuma ndio imenichanganya.
Naam, na ambaye aliweza kupata nafasi ya pili ni Ntihinduka Jean de Dieu.
Na ukishachukua cheti unapiga picha na mkuu wa zone ya Buyenzi tafadhali.
Aliyepata nafasi ya tatu anaitwa Sengiyumva Ramadhani.
Nielewa masomo.
Anayepata Nkunzimana Yusuf.
Tuna
Hakizimana Juma.
Show ya maajabu.
Anayepata mwingine anaitwa Mugisha Nurdin.
Muziki inaonyesha Show ya maajabu. Oh, mdomo anatoka Rayvanny. Show ya
Contre jour sio kali kule nyuma. Contre jour.
Ile mwangaza ndio fanya.
Ingekuwa taikotea huko.
Samahani kidogo, naona kuna wale ambao pengine hawafurahii, ila natumai kuwa ni fursa nzuri kabisa ambayo isiyopata watu wote. Mtu unapopata cheti inakuwa vizuri uweze kufurahia, kwa sababu ni kitu ambacho nimezungumzia hapa mwanzo kuwa kilituchanganya kuweza kujua wa kwanza nani, wa pili nani, hadi wa mwisho nani. Yaani nitawaomba ukija kuchukua cheti chako furahia. Na kuna mwingine ambaye anaitwa Lumbala Dieudonné.
Hao tena ni fiere de fille. Lakini wale waine walita wa kwanza.
Ni makini.
Wale ni makini, wale wanaenda de pamoja
Anayefuata ni Nasimu Machumu.
Shefa atakuwa wa kwanza. Mpaka sana wewe akamfahamisha. Lazima atakuwa wa mwisho.
Za uongo za mapesa mingi.
Hausalimii watu.
Yale amenisinzilisha, nilikuwa nasinzia.
Francais nyingi za kisasa utakuwa wa mwisho.
Nilikuwa nasema pole pole.
Anayefuata anaitwa Niyonkuru Sudi.
Msodoki Sasa
Anayefuata mwingine anaitwa Gahinanga Marcelino.
lakini wale upata tatu kuna vurugu tu. Show hatari utamweza.
Anayefuata ni Nshimirimana Isa.
Yeah.
Rajero Kilosa. Okumekotero wa bisho.
Vile mwingine ambaye anafuata anaitwa Ndikumana Musa.
No, watapata wote. Watapata wote. Mbona sio wote? Unaona? Zinaisha wanabakia tatu.
Kenzi. Sababu Kenzi pale.
Wa mwisho ni mdogo wangu ila amefujo.
Yani wote ni wabisho.
Eh?
Siku nasalimiana na
Eh,
Live.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Very best on the beat, miracle on the mic, Blina Janet.
Best.
Aya, naona kama Mungu amekasirika, maana mimi sielewi, kila tukiamka majanga, lopa mimi sielewi. Kama kosa tumefanya Rabana, twambie Mungu tujirudie, hatuwezi kushindana nawe Maulana, Baba twomba utusaidie. Wenda ni misimu ya mababu, najua peke yako Mungu wendo nguvu, shetani asije akapata sababu ya kutudhuru, Mungu wendo nguvu. Hey, maana mvua inanyesha inanyesha na manyumba na kwenda na kwenda, kila siku majanga majanga, ASOV tusaidie, maisha yetu amekwisha amekwisha, nachoamini utatenda utatenda Mungu, nyumba zao zimeanguka wamejenga, ASOV wasaidie. Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike, usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.
Wenda vitendo vyetu ndo vinafanya ukasirike na tuangamize. Baba, rudisha moyo nyuma, au mwenendo wetu ndo unafanya kilio chetu usisikie. Baba, rudisha moyo nyuma, watoto wanalia, wabaki mayatima, hata wazazi wanalia, manyumba ya bomoka, ASOV saidia. Kama mvua inanyesha inanyesha, na manyumba yanakwenda na kwenda, kila siku majanga majanga, ASOV tusaidie. Maisha yetu yamekwisha mekwisha, nachamini utatenda utatenda Mungu. Nyumba zao zimeanguka wamejenga, ASOV wasaidie.
Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike, usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike, usikasirike baba, usikasirike, usikasirike baba, mbaya sana, usikasirike baba, baba naomba usikasirike.